Yaani mmeambiwa vizuri, William Ruto alikuwa kwa serikali iliyokwisha, the one Kimani Ichung'wah was referring to. William Ruto was there as deputy president, na kama iko watu walikuwa abducted na kuuawa akiwa naibu wa rais, yeye pamoja na rais wakati huo ndio wangejibu. In fact, Natembeya was a mere administrator ambaye alikuwa kwa region hapa. He was not anywhere. He was not the DCI. He was not the Inspector General. He was not Deputy President or Cabinet Secretary for Interior. He was a low key officer in the region, just a regional commissioner. Hakuna vile Ichung'wah anataka kuturn hii propaganda wanajaribu kuturn ati kwa watu wengine ndio wanafanya, they are the ones doing it. Ni Ichung'wah na hiyo group ya William Ruto ndio wana abduct watu wakiua, na wajue hii mambo itakuja kukwisha. Lazima Wakenya waamuke, tumalize haya mambo ya abduction. William Ruto himself admitted, na vile Natembeya alimwambia, alisema atakomesha abductions, alisema atakomesha abduction, lakini wazazi nyinyi na nyinyi muongee na watoto wenu wawache kufanya hizo vitu wanafanya. Yani, that was a direct admission. That has been, he's aware of his officers abducting people, the youth, na ataisimamisha, lakini na nyinyi wazazi muongee na watoto wenu. That is what he essentially said. Sijui kama mko na swali kabla pengine mwenzetu mmoja. Yeah. And we applaud our deputy party leader, second deputy party leader, Mheshimiwa Governor Natembeya, for the boldness, for demonstrating very strongly that as a party we stand for the people, we stand for Kenyans, and those that have been abducted. We stand with the missing families of the missing people, missing persons in Kenya. And we want to encourage Governor Natembeya that as a party, and I'm sure many Kenyans that have gone through this are with him. He should not despair or do anything that would appear that he has been intimidated. Asishtuliwe na mtu hata kidogo.